Karibu mwanamichezo kutoka dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club katika mechi ya MZIZIMA DABI. Ni ligi kuu ya Tanzania Bara. Timu zote zimetoshana nguvu na kugawana alama 1-1. Azam ambao waliokamata mchezo kwenye kipindi cha kwanza, isivyo bahati Prince Mpumelelo Dube akashindwa kutumia nafasi mbili za wazi kwenye kipindi cha kwanza, akatumia nafasi moja pekee ambayo iliwafanya waweze kudumu mpaka dakika ya 90 wakiwa wanaongoza kwa bao 1-0. Ilipo timu zile dakika 5 za nyongeza za kumalizia kipindi cha pili, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akaweka mizani sawa kwa free kick, akapiga faulu ambayo imemshinda Mohamed Mustafa, goalkeeper Azam Football Club, na mpira ukajaa kimiani. Tumeshuhudia moja ya mechi ngumu zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Azam walikuwa bora sana toka kipindi cha kwanza, lakini kadiri mchezo ulivyokuwa unazidi kuendelea ndivyo ambavyo Simba Sports Club walikuwa wanazidi kuwa pressurize wachezaji wa Azam na kufanya makosa mengi ambayo yalikuwa na uhatari zaidi nje ya 18, kwa maana ile penalty box. Hatimaye Mwamba Lusaka alipoamua kuchukua roho za mashabiki wa Simba na kuzipa burudani ya bao la kusawazisha na mchezo ukamalizika kwa bao 1-1. Azam akavuna alama moja, Simba akavuna alama moja. Simba alikuwa mwenyezi. Kama Simba hii leo angepoteza, basi ilikuwa ni mwendelezo wa Simba kupitia wakati mgumu anapokutana na Azam Football Club. Azam anapata alama moja, ambapo Young Africa wananufaika zaidi, kwa maana gepo linazidi kuongezeka kati ya Azam na Young Africa, lakini pia gepo linazidi kuongezeka kati ya Young Africa na Simba. Simba kama angeshinda viporo vyake vyote akalingana mechi sawa na alizocheza Young Africa, angeweza kuwa anazidiwa alama mbili, na sasa alama zimeongezeka tena mpaka alama nne. Ni furaha kwa mashabiki wa Jangwani, lakini ni uchungu mkubwa kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa na mchezo huu wa siku ya leo wakiwa wenyeji wa mchezo. Azam kuchelewa kutoka kwenye likizo, kwa maana wao walikuwa wamekaa kipindi kirefu hawajacheza mechi yoyote ya ligi kuu, ingali Simba tayari amecheza michezo miwili ya ligi kuu. Hatimaye Simba Sports Club wameonyesha ukubwa wao. Mwamba Lusaka ameichukua Simba. Ukiangalia the way ambavyo Simba Sports Club wamecheza siku ya leo kwenye kipindi cha kwanza, Azam ndipo walitakiwa kumaliza mchezo, kwa maana mabeki wao wakati walikuwa hawana maelewano sawa. Ukimwangalia Hussein Kazi, shughuli ya leo ilimpalia. Shughuli ya leo ilikuwa ni ngumu sana kwa kijana ambaye aliaminiwa kwenye mechi yake ya kwanza. Lakini pia kwa upande wa bwana mdogo Israeli Patrick Mwenda ambaye alikuwa akicheza fullback wa kulia, alikuwa anazidiwa sana na mawings mainga wa Azam FC, lakini ndipo mianya mingi ilipokuwa inatokea wanaifanya ile safu ya ulinzi ya Simba back four inakuwa loose na inakuwa rahisi sana kupitika, mpaka pale Abdelhak Benchikha aliporejea kwenye dakika 45 za kipindi cha pili akiwa amejiuliza maswali, akamtoa Israeli Patrick Mwenda akamuingiza Shomari Kapombe, lakini pia akamtoa Hussein Kazi na akamuweka Kennedy Juma katikati pale, ndipo Simba wakapata sharpness ya ulinzi imara. Kushoto akakaa Mohamed Hussein Tshabalala kama kawaida, wakawa at least wanaweza sasa kupishana na Azam FC. Ndipo akaongeza nguvu zaidi kwa kumuingiza Mwamba Lusaka, kumtoa pembeni na kumweka ndani, na huku pembeni akaja akamweka Luis Jose Miquissone na kumtoa nje Saido Ntibazonkiza, kitu ambacho Benchikha sabu zake zimekwenda kumlipa, kwa maana hii ilikuwa ni mechi yake ya kwanza. Kama asingebadilika kwenye kipindi cha pili, basi alikuwa anakwenda kupoteza. Lakini Azam FC watajilaumu sana kupoteza alama tatu muhimu dhidi ya Simba ambayo kwenye kipindi cha kwanza walishaumaliza mchezo. Zile nafasi mbili alizopoteza Prince Mpumelelo Dube, atakwenda kujiuliza ni kwa nini alishindwa kutumia zile nafasi ambazo zingewapa ugumu Simba Sports Club kwenye kipindi cha pili. Lakini sivyo bahati, mpira ni dakika 90, mpira unadunda. Azam wamepata alama moja, Simba Sports Club pia wamevuna alama moja. Mechi dume sana, mechi ya jasho na damu. Kila mtu alikuwa anatafuta alama, kila mtu alikuwa anataka walau asipoteze kwenye mchezo huu.